Moja ya kusudi la Mungu ni kumfanya mtu awe baraka kwa mwingine. Ruge kwa namna yoyote ile amefanyika baraka, na kama kuna mtu hatambui mchango wake, basi hawezi kutambua hata mchango wa mzazi wake. Watu hawajui tuna michango ya aina mbili. Iwe alikubania kuperform, alikubania kupiga wimbo wako kwenye redio yake, au alikupa, yote ni michango iliyokufanya leo uwe jinsi ulivyo. Wako watu hapa wamefanikiwa kwa sababu shangazi zao waliwanyima chakula, wakakasirika, wakaamua kutafuta maisha mazuri, na leo wanawahudumia watu. Wako watu mko hapa mlifukuzwa kwa ndugu zenu, lakini mmepambana na leo mmetoboza, mko ndani ya Fiesta Dar es Salaam. Kwa iwe ni mchango wa kukupa nafasi ama mchango wa kukunyima nafasi, vyote vinachangia wewe kupiga hatua kama upstairs uko vizuri. Nimekuja hapa pamoja na kushiriki burudani, lakini nimekuja nikiwa na ombi moja. Nataka leo wote tulioko hapa kwa dakika moja muungane nami nikiwa natambua kazi yake, natambua mchango wake, natambua thamani yake. Nataka tupaze sauti kwa Mungu kwa dakika moja kumwambia Mungu, mnyanyue tena Ruge. Ambao wako tayari, naomba mikono juu pamoja. Mungu muumba mbingu na nchi, uliyetukuka na uliye mwema katikati ya mataifa yote, tunamleta ndugu yetu, kaka yetu Ruge Mutahaba mbele yako. Wewe uliyeweza kuwapa macho vipofu, uliyeweza kunyanyua viwete, mnyanyue tena Ruge, tunamhitaji Tanzania. Mkono wako wa uponyaji ukamguse, madaktari wanaomhudumia na dawa wanazozitumia zikampe nguvu tena, ili siku moja akaseme hakika wewe ni Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Wote tuseme amen. Wote tuseme amina.
Nisiteketee, siangamii, sigariki.
Wewe aliyekuambia kupiga nani? Fiesta bomba si bomba? Dar es Salaam bomba si bomba? Jambo la pili la kwangu la mwisho, vijana tulioko kwenye mkoa huu na Watanzania wote wanaoishi Dar es Salaam, asili yetu ni burudani. Sisi bila burudani Dar es Salaam haijakamilika. Na kwa sababu hiyo, ukifanya kazi asubuhi mpaka asubuhi bila kuwa na muda wa kusikiliza mziki, wa kucheza, wa kuburudika, kuna uwezekano tukakupeleka Mirembe. Kwa sababu hiyo, niwaombe tuendelee kuburudika kwa amani. Na hapa kuanzia sasa, na nimeshawaambia kitakachokuwaisha kurudi nyumbani ni hela ikiisha mfukoni. Kama pesa bado iko mfukoni, piga mpaka hata kesho kutwa ndani ya viwanja vya Posta. Lakini mwisho wa yote, sisi upande wa serikali Tunachapa kazi. Wale wa Gongo la Mboto wa airport, mkitoka hapa tukutane tukapokee ndege yetu ya basi pale airport. Na baada ya muda si mrefu, hii barabara ya kutoka Moroko kwenda mpaka Mwenge tunaijenga njia 6. Barabara ya Sinza kutoka Bamaga kwenda Shekilango tunaipanua, tunaijenga njia 4. Moroko kwenda Kawe, Kawe kwenda Afrikana tunaipanua njia 4. Posta kwenda Mbagala tunaipanua na mnaingia kwenye mabasi ya mwendo kasi. Jamani, kama sio Magufuli nani mwingine tena? Kama sio Magufuli nani mwingine tena? Wamachinga wanaishi kwa raha, nani huyo? Watu wanapata kazi, nani huyo? Watu wanapita juu sasa hivi, nani tena? Nani kama Magufuli? La mwisho niwaombe tumtangulize Mungu, na niwaombe ndugu zangu wa Clouds, ile kampeni yetu Inuka Tena, kuanzia leo tunapohitimisha msimu wa Fiesta, tuanze kumsihi Mungu aturudishie Ruge wetu, tuendeleze mapambano ya burudani Tanzania. Asanteni sana, Mungu awabariki.